Usiguse. Hebu tumalizie katika kitabu kile hicho hicho cha Yeremia 4:30. Biblia inasema hivi, 4 ule mstari wa 30, Yeremia anasema, na wewe utakapotekwa utayafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Maskini. Yaani Biblia mimi naishangaa. Hebu nipokee Biblia. Yaani Biblia naishangaa kabisa. Yaani hili neno la Mungu ninalishangaa kabisa. Linagusa sehemu ambayo watu wanatenda, lakini ni wagumu kubadilika. Anasema hivi, itakuwaje wewe unajipamba kwa nguo nyekundu, alafu anasema wakati huo unajipamba kwa mavazi ya dhahabu. Anasema ukijipaka wanja kwenye macho yako. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema wapenzi wako hao wanataka roho yako. Sikiliza ewe binti unayejifanya mzuri, sikiliza ewe mama unayejifanya mzuri, sikiliza ewe bibi unajifanya mzuri. Maana siku hizi hakunaga mabibi. Siku hizi hata mabibi saizi ni wasichana.
Amina.
Acha niwaambie. Na Yesu anasema hivi, sikiliza wewe unayejipamba, anasema unajipamba kwa wanja. Anasema hao wapenzi wako wanataka roho yako, wanataka kukuvuta, wanataka kukuangamiza, wanataka wakuingize shimoni, wanataka ufe, wanataka ununuliwe jeneza, wanataka kubadilishe jina, nawe utaitwa marehemu. Wakati huo wakati wako wa kuwa marehemu haukufika. Maana Biblia yangu inaniambia hivi, inasema kwa nini ufe mapema? Kuna kifo cha mapema na kifo ambacho sio cha mapema. Haleluya. Haleluya. Hebu sikia sauti hii inasema hivi, ujapojipamba, ujapojipamba, ujapojiweka na wanja, ukajipaka wanja, ukatoka mtoto wa kike umetoka, ukavaa na nguo wakati mwingine mnaita nusu uchi, ukavaa na nguo iko hapa. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Yesu amekuja kwa ajili yako. Akipaza sauti anasema hivi, anasema hao wapenzi wako na hao ulionao hao 6, hao ulionao 20, hao ulionao wanataka roho yako, wanataka wakunyonge, wanataka wakuangamize, wanataka wakunyonye, wanataka wakuharibu kabisa, wanataka wakuangamize. Sikiliza pale juu anasema hivi, anasema wanakudharau.